Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa huwa khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Jaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, usikum wa iyaya bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. Ndugu Waislamu, yaqulu Yahya ibn Mu'adh alayhi rahmatullah, inna al-aqila al-musib man yaf'alu thalathan: an yatruka ad-dunya qabla an tatrukahu, wa an yabniya qasrahu qabla an yadkhulahu, wa an yurdiya rabbahu qabla an yalqahu. Ndugu zangu, mmoja katika wema waliotangulia aliyejulikana kwa jina la Yahya ibn Mu'adh, kwa siku ya leo tumeanza na maneno yake yaliyokuwa na mawaidha na ukumbusho mzito juu ya maisha yetu ya kila siku. Yahya ibn Mu'adh anasema mtu mwenye akili na aliyepatia katika maamuzi yake, mtu mwenye akili na aliyesibu katika matendo yake ni yule atakayeyafanya mambo matatu: an yatruka dunya qabla an tatruka. Jambo la kwanza ni yeye kuiacha dunia kabla dunia haijamuacha yeye. Aiache dunia kabla dunia haijamuacha. Anapoiacha dunia kwa kuidharau na kukinai nayo na kuiona kwamba dunia thamani yake ni ndogo sana kuliko akhira, akaiacha mapema kabla muda wa dunia kuja kumwacha yeye haujafika. Maana kuna siku dunia itatuacha hii, kama sisi hatutoiacha, lakini lazima dunia itatuacha. Na sisi kila mmoja anao wakati wake maalum wa kuiacha dunia, wa kuachwa na dunia. Anao wakati wake maalum wa dunia kumwacha yeye. Na ukitaka kujua maneno ya Mwenyezi Mungu siku zote ya kutukumbusha juu ya thamani ya hii dunia na namna anavyoidharau na kuitukana hii dunia, namna anavyoisawiri mbele ya macho yetu kwamba si chochote.
Ukitaka kujua hayo, piga mfano wako wewe tu na baba wa baba yako. Mfikirie babu yako, baba wa baba yako. Sasa hivi hata hatajwi tena, kama anakumbukwa, anakumbukwa tu na vile vizazi kwamba tumwombee dua na babu yetu, hayupo ulimwenguni. Baba wa baba yako. Sasa na wewe kuna time yako itafika, utakuwa kama huyo baba wa baba yako, utakuwa kama hakukuwa na kitu chochote katika hii dunia, hakukuwa hata na mtu anaitwa fulani. Kama kutakuwa kumebaki athari, tutasema hii nyumba ya babu yetu ndiye aliyejenga, na wengine hata haukumbuki kumuona. Mimi ninaizungumza, babu yangu alikufa katika miaka ya 60. Mimi nimezaliwa wala sijamuona hapo, lakini nimeona athari kwamba hii nyumba yake amejenga. Na sisi tutakuwa kama hao, kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu. Wao pia walikuwa kama hivi, wanakaa, wanakwenda msikitini, wanakwenda wanarudi, lakini hawapo. Na nyinyi mtakuwa kama wao pia, na mifano hiyo na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo dunia wao iliwaacha. Sasa sijui katika maisha yao kama walifanikiwa kuiacha dunia kabla haijawaacha. Na kwa nini tuiache dunia? Kwa sababu dunia ni hatari. Mtume anasema dunia mal'una. Katika hadithi Mtume anasema dunia imelaaniwa, mal'unun ma fiha, na kila kilichokuwa katika dunia kimelaaniwa, isipokuwa dhikrullah, alim wa dhikrullah wa man wala wa alim, na hivyo hivyo. Kuna vitu maalum tu mkavita kwamba hivi havikulaaniwa kidunia, na kila kilichomo ndani yake kimelaaniwa. Sasa wewe unapodili na kitu kilicholaaniwa, sijui mafanikio yako yatafikia wapi. Unapokuwa mapenzi yako makubwa ni kitu chenye laana, sijui itakuwaje. Nikupe mfano tu, uoe mwanamke ambaye kalaaniwa na wazee wake, au uolewe na mume ambaye we mwanamke ana laana ya wazee wake, au mfanye biashara na mtu ambaye ana laana ya wazazi wake. Kila siku utasikia hasara tu, kwa sababu uko pamoja na mtu ambaye mwenyewe rehma za Mungu zimemkataa, laana zinamshukia. Uko pamoja na Ibilisi. Dunia ndivyo ilivyolaaniwa. Ndio maana Mtume amesema hulwatul khadira, dunia ni kijani kibichi, yani inapendeza na ni tamu. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzur kaifa ta'malu, Allah kakuleteni hapa ili atizame mtafanya nini. Lakini kasema mwisho wa maneno, fattaqu dunya, iogopeni sana dunia. Ndio maana nasema iache kama ni nzuri. Kwa nini Mtume anasema tuiogope? Ni uwanja wako wa kutengeza. Ndio maana Allah katika aya mbili zenye kufanana katika suratu Bani Israil, katika suratul Kahfi na suratu Yunus, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innama mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Aya hii ukisoma, nenda katika suratu Al-Kahfi ambayo tunasoma kila Ijumaa, utakuta maneno yanayofanana na hayo, kidogo tu kuna tofauti. Wadrib lahum mathala alhayati dunya Kamain anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanuna zinatul hayati ad-dunya walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun la. Unaona hizi zinafanana. Ujumbe wake nini aya hizi? Innama mathalu lhayati dunya, Yunus, mfano wa maisha ya hapa duniani, kama in anzalnahu minas samaa, ni kama maji tuliyoyashusha kutoka mawinguni, yakachanganyikana na ardhi, ardhi ikaleta mimea, matunda, kila aina ya ghasia unazoziona, mimma yaakulu nnasu wal an'am, miongoni mwa kile kinacholiwa na wanadamu hata wanyama. Hata idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, imenawiri machoni, imependeza kwa kushushwa mvua na mimea na neema mbalimbali kuanza kuiva, mpaka anapofikiria mwanadamu kwamba sasa ni wakati wake wa kuchuma na kuchukua na kutumia. Ataha amruna lailan au nahara, kitahamaka adhabu ya Mwenyezi Mungu au amri Allah inapita, faja'alnaha hasidan, kila kitu kinafekelewa mbali, inakuwa kama mfano wa nini? Shamba lilopigwa moto au lilopigwa panga likawa kila kitu kimekatwa katwa, kana kwamba jana hakukuwa na kitu. Weka allam taghna bil ams. Kadhalika nufassilu layati liqaumin yatafakkarun, hivi ndivyo tunavyozipambanua aya watu wapate kufikiria. Katika Suratul Kahf, wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa, kama in, kama maji, anzalnahu, tumeyashusha, minas samaa, kutoka mawinguni, fakhtalata bihi nabatu al-ard, ikachanganyikana na mimea ya ardhi, ikaanza kuotesha kila aina ya neema mbalimbali. Mtu uliokuwa unaona ardhi mujdiba imekauka, ukame, kila ukipita sasa unaona kijani kibichi kimetanda katika kila pali, unapenda kuona tena na tena, kumependeza kabisa. Lakini baada ya muda fa asbaha hashiman, yakawa ni mapepe, tadhruhu riyah, yanapelekwa na upepo huku na kule, kana kwamba haikukuwa na kitu hapo. Huyo ndo mtu sasa anakaa katika tumbo la mama miezi 9, anazaliwa na kuwa kidogo kidogo, mara unamwona ni shabab mwenye nguvu, shabun qawi, anaweza akapiga watu 10 yeye peke yake, anaweza akafanya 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 akafanya. Baada ya muda anakuwa kizee chenye kwenda na miguu mitatu, hawezi chochote. Akiona mambo anasema ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib. Hana lake jambo, anauma vidole tu na kuanza ya laitani ya laitani. Baada ya muda anakufa, anaondoka. Utafikiri hakuwa na mtu. Ndio mifano hiyo, ndio mifano hiyo. Kwani unadhani wewe sasa miaka yako hiyo 65 ndivyo ulivyokuwa na miaka 25 na 30? Mbona imekwenda so fast, imekwenda haraka haraka, kuna nini? Kama in anzalnahu min as-samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah. Hiyo dunia hiyo ambayo uko tayari kumuua mtu kwa ajili yake, mifano yake ni hiyo Allah anakupa. An tatruka ad-dunya qabla an tatrukak, ni wewe uiache dunia kabla haijakuacha. Yuhka anna nabiyyan min anbiya'i llah raa imra'atan ala shafiri alqabri tabki. Inasimuliwa katika hikaya kwamba mmoja miongoni mwa manabii waliopita alimuona mama pembezoni mwa kaburi analia. Wasaalaha an sirri bukaiha faqalat, akamuuliza mama, unalizwa na nini? Mama akaanza kunena, nimemzika mwanangu. Sasa unalia nini? Kullu nafsin dhaiqatul maut, hata wewe utakufa, hata mimi nitakufa. Huzuni basi shukuru. Sema la, kinachoniliza kwamba mwanangu amekufa mdogo sana, Mchanga bado hajaienjoy dunia, hajaiona utamu wake, ameondoka hivi hivi ghafla tu. Nabii akamuuliza mama huyo, kaondoka mchanga, kwani akaondoka na umri gani? Akamwambia 300 sana, ndo kwanza na miaka 300, ndo kwanza mbichi mtoto huyo ana miaka 300 kafa. Hata mimi mamake, angalau mimi ningekuwa nimeshaondoka, mimi nimeshapiga umri. Usishangae kwa sababu watu waliokuwa wamepita kabla yetu walikuwa muammarin, a'maruhum tiwala, walikuwa muammar, umri umri umri, Allah anampa umri mrefu. Ikutoshe Saidina Nuh umri wake miaka 950. Bali kuna baadhi ya ulama muarikhin wanasema hii miaka 950 ndiyo umri aliyoishi katika da'wa. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Maana kuna umri mingine huko wanastadili kwa maneno haya kwamba hii miaka 950 sio ndio umri wake wote, ndio umri aliyoishi na wale watu wake fihim. Ina maana kuna mingine huko inawezekana ni 2000, 5000, you never know. Allah subhanahu wa ta'ala akiwapa umri mrefu, basi anasema miaka 300 tu anaondoka hivi hivi. Yule mtume akacheka, anasema ma ra'yuk law qultu laka anna hunaka umma satatarawahu hayatuhum wa a'maruhum ma baina 60 wa 70. Mama, nini rai yako kama nitakwambia kwamba huku kutakuja watu umma umri wao wataishi kati ya miaka 60 na 70? Unaniambiaje nikikwambia hivyo kwamba watakuja watu wataishi miaka 60 na 70? Yule mama akashtuka, unasemaje? Wataishi miaka 60 na 70? Naam, watakuja huko umma umri wao utakuwa ndo huo. Sasa bwana ana miaka mingapi? 70. Do, amekula chumvi si haba. Si tunaambiana hivyo? Mashaallah, sijui kama nitafika mimi. Unazungumza hivyo kwamba unamuona jamaa kapiga umri kweli kweli, na ukifika 90 ndo watu wanakufanya maonesho, njoni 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 njoni. Nini? Kuna buda mmoja ana umri wa miaka 95 bwana, yupo mpaka leo. Imekuwa maonyesho kwa sababu umri wako umekuwa mrefu. Basi satatarawahu amaruhum ma baina 60 wa 70, watakuwepo umri watakuwa. Yule mama akamuuliza yule mtume, basi hao wana bahati moja. Bahati gani? Watamtii Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu umri wao ni mfupi. Kwa kazi yao ni kuchapa kazi tu katika kutii Allah subhanahu wa ta'ala. Asa bal aktharuhum usa, aambia sivyo, wengi wao watakuwa watenda dhambi, maasi, wengi wao katika umma huu. Mungu asitujalie miongoni mwa hao. Anasema hii wengi wao watakuwa maasi nao. Akauliza 60 70 wa hal sayabnun, kweli miaka 60 na 70 watajenga hao? Utapata hata mtu nafasi ya kujenga banda lake? Ile mtume akacheka, sambia wao watajenga kuliko nyinyi mnavyo, hivi vyenu ni vibanda tu, mnajenga nini nyinyi? Hawa watakuja kujenga majumba yatakaa karne 3, 4, 5. Mwenyewe anakufa miaka 70 na 60, jumba lake linakaa mpaka linakuja kuwa maonyesho. Hapa kwetu kisiwani kuna jumba linaitwa Baitul Ajaib, nyumba yenye kupendeza au ya maajabu. Ukianza kufuatilia historia yake ya waliojenga hawapo kabisa, lakini mpaka leo lipo jumba lile na mingineyo. Na sisi tunajenga, tutaondoka, tutaacha. Ushangai wewe mtu ambaye guarantee umri wake wa kuishi ni miaka 60 na 70, lakini anakwenda mbio, anajenga nyumba itakaa karne 3, 4, 5. Anakwenda mbio, anajenga, anajenga tena na tena vitu asivyovilala. Ndio mshairi mmoja wakati anatanabah na hii dunia namna ilivyo, akasema A'maruna amwaluna lidhawi lmirathi najma'uha wa duruna likharabi ddahri nabniha la dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha la tarkunanna ila ad-dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha waljaru ahmadu warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha. Baadhi ya ulama wanasema huyu alikuwa ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Anasema amwaluna, mipesa yetu, lidhawil mirathi najma'uha, tunaikusanya lakini tunawakusanyia watakaokuja kuturithi. Tunawakusanyia watu, hatukusanyi hizi hela eti kwa ajili yetu. Na hivi ndivyo tunavyofanya. Wengi wetu hapo tuna akiba kule benki, na kila kukicha tunaweka tunaweka tunaweka, tunamkusanyia nani? Nasema bwana, akiba yangu hiyo. Na wengine husema sasa, akiba ya watoto wangu, familia yangu. Ni wachache kusema bwana, hii ni kwa ajili yangu. Wewe mwenyewe wala utumii namna ulivyokuwa bakhili. Liman tajma, unamkusanyia nani? Unamtafutia nani? Lidhawil mirathi najma'uha wali ahlul farad, yule mwenye sudus, yule mwenye thumun, yule mwenye thuluthul baqi, mwenye thuluth mbili, mwenye nisfu, mwenye rubu. Hao katika furudhi zile sita ambazo zimetajwa katika Qur'ani, hao ndo tunawakusanyia. Afu uone watakapokuja kupigana na kugombana. Anauliza, je, watajenga? Anasema hao ndio watakaojenga. Yule mama akauliza, kama umri wao ni mchache kama hivyo, kweli watagombana hawa? Kweli watapata muda wa kugombana? Anasema bal sayataqataluna liatfahi alashbab, sio kugombana tu, watauana kwa sababu za kipuzi. Sayataqatalun, sayaktulu ba'dhum ba'dhan biatfahi ala atfahi alasbab, sababu zenyewe hazina mbele hazina nyuma, watauana kwa sababu zilizokuwa hazina. Hujasikia watu wanauana huko kwa sababu ya malisha ya mbuzi wao na ng'ombe wao, kwa mifugo ile. Kwa nini kaja kulisha huku? Watagombana watu, wanagombana, bali wanauana kwa sababu za kabila na kabila lingine, wale tu wamefanya jambo fulani, watauana, watagombana. Tunagombana kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwani hapa kwetu visiwani hatugombani kwa sababu ya siasa mpaka tukauana? Mpaka tukauana, sio kuoana. Hatugombani. Usitoe macho hivyo, huo ni ukweli. Kila ikifika karibu na uchaguzi, roho zetu zinapiga. Tunagombana kwa sababu ya siasa. Sio kugombana, tungegombana ingekuwa kheri, ingekuwa haijambo. Tunauana ala atfahi alasbab. Anasema hao ndio watakaoana, hao ndio watakaovurugana, na viumri vyao ndio hivyo. Ni wote mchache. Anauliza yule bibi, wallahi ningekuwepo mimi wakati huo, nikajaliwa nikawa na mimi katika watu hao, nisingekuwa na shida, ningechimba kaburi yangu, alafu nikawa niko pale pale pembeni mwa kaburi, rakian wa sajidan, huku na rukuu huku na sujudu, nasubiri 60 yangu ifike, naisubiria pale pale, naisubiria pale pale, huku nimesujudu, sio huko pale kwenye kaburi yangu, sajidan wa rakian, ili ikija 60 yangu na 70, an yatawaffani Allahu sajidan hatta alqahu sajidan, anichukue roho yangu nikiwa nimesujudu, nikija kuonana naye nionane naye nikiwa katika hali ile. Mnasemaje kuhusu sisi leo?
Sasa bwana, mimi nipo sana, au wakati wa kusali bado bwana, twende tukasali bwana. Bado bwana, Mungu bado hajanijalia bwana, kuna kufa. Mbona mimi nipo sana, nipo sana, 60 na 70 ndo upo sana. Kana kwamba utaletea barua kwamba haya bwana 2025 unaondoka. Mauti huja ghafula na wala hayana muhula, mara huwa la haula, ameiaga dunia. Ni wangapi tulikuwa nao katika msikiti huu? Wakumbuke wewe, tulikuwa nao katika msikiti huu wanasali, ni watu wetu, ni wazee wetu, walikuwepo hapa, tumewazika. Walikuwa wakihudhuria katika darsa zetu mbalimbali. Alikuwepo kijana mmoja baharia hapa, alikuwa kila Ijumaa akija, simsahau. Lakini sasa nafikiri ni mwaka wa pili au mwaka na nusu ameondoka, ameondoka just like that. Maalim Hilal, Mungu amrehemu, naye tulikuwa naye hapa, ameondoka kama kuzima taa. Mzee wetu almarhum Shamuna tulikuwa naye hapa, alikuwa akija katika durusa, alikuwa akija katika mwezi wa Ramadhani, hatuko naye. Sijui sasa mimi na wewe ni lini. Waliotangulia Mungu awarehemu, awaandalie maandalizi mema huko aliko, na sisi tulokuwepo Allah atubutue, turudi tuiache dunia kabla haijatuacha sisi. Man taraka dunya qabla an tatruka, alhalimu ni yule mwenye kuiacha dunia kabla haijamuacha. Abdullah ibn Mas'ud anasimulia hadithi ya Mtume Muhammad iliyopokewa na Imam Tirmidhi na Ahmad na Ibn Majah. Anasema Mtume, mali walidunya innama mathali wa mathalu dunya karakibin istadalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha. Mimi ni nini na hii dunia? Ni kama msafiri. Mimi na hii dunia ndo mfano wetu. Msafiri aliona kivuli akakaa chini ya kivuli, kisha akaondoka akakiacha kivuli kile. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoisawiri dunia na hali yake. Ikhwata al-imani wal-islam. Jambo la pili, Yahya ibn Muadh anasema wabana qasrahu qabla an yadkhula, mwenye akili na aliyesibu katika maamuzi ni yule atakayejenga jumba lake kabla ya kwenda kuhamia. Jumba lako unalijua, alqabr. Jumba lako siwe kule Mbweni wala Chukwani wala pale Mombasa wala Mlandege. Jumba lako ni kaburi, ndio nyumba yako hiyo. Tena nyumba hiyo utaishi. Subhanallah, kuna makaburi leo tunakwenda tunayazuru, utaona kafa mwaka 70. Kwa sisi tunaona ni zamani. Wengine kafa mwaka 60, kafa mwaka wa 18, karne ya 18, karne ya 19, huyu kafa karne ya 20, huyu kafa karne ya 10. Hao wote bado wamo makaburini mwao. Umri wao ulikuwa ule 60 na 70. Leo aliyekufa mwaka karne ya 18, zimeshapita karne mbili, bado yuko kaburini. Hatujui lini litapulizwa baragumu, anyanyuke mtu aelekee kulikoelekewa kaburi. Sasa kama alilijenga kaburi lake jumba lile kabla ya kuhamia, hani allahu, huyo amefaulu. Lakini kama ndo sasa, bado mimi nipo sana, au salini nyinyi mliojaliwa. Kama Mungu kaumba moto na pepo, nyinyi mkienda peponi na moto, nani ataingia? Kama sisi tutasali sote, wacha sisi wengine tuwe tayari kuswala ili tukaingie motoni. Yani mtu anajisabilia kama hivyo juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. An tatruka ad-dunya qabla an tatrukaka wa tabniya qasraka qabla an tadkhula, jenga jumba lako kabla ya kuingia. Na mwisho sema an yurdhiya rabbahu qabla an yalqahu, amridhishe Mola wake kabla ya kwenda kukutana naye. Umridhishe mapema kabla ya kwenda kukutana naye. Utamridhishaje? An ta'tamira bima amaraka wa tantahiya bima nahaka anhu wa zajaraka, kuamrishika na kufuata yale aliyokuambia na kukoma na yale ambayo Mwenyezi Mungu anakataza.
Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahma wa shafi'il ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum sadatina al-kiram Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la tuwallina waliyan siwaka, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa salawatu rabbi wa salamuna ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.